Po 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 po. Repo po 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 po. Ni damu ya ushindi. Hiyo ni damu ya ushindi. Ni damu ya ushindi. Ni damu ya ushindi. Ni damu ya ushindi. Jitangazie ushindi kupitia hiyo damu. Jitangazie ushindi kupitia damu ya Yesu. Ropo po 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 po. Pale ambapo adui anakutangazia kwamba umeshindwa, tangaza kwa damu ya Yesu ya kwamba wewe ni mshindi. Ropo po po po. Maana hiyo damu imemshinda shetani. Hiyo damu imemshinda shetani. Damu hiyo imeshinda mapepo, imeshinda mapepo, imeshinda mapepo. Ropo po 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 po. Ropo sata. Ropo po po. Ropo po po. Ropo po. Ndio, naona unafanya kitu kizuri mtu wa Mungu. Endelea nacho. Unafanya kitu kizuri. Unafanya kitu kizuri.
Naam, msikilizaji wa Top Road FM, kama ambavyo amezungumza Daudi Odilo Msimbe, ni wakati sasa wa kukaribia kando ya redio yako ambaye umeshindwa kufika katika viwanja hivi vya Morogoro Sekondari.
Unafanya kitu kizuri. Ropo po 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 po. Ropo po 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 po.
Leo ni siku ya tatu ya semina inayoongozwa na Mwalimu Christopher Mwakasege, semina ambayo imeanza rasmi siku ya Jumatano na inakwenda kukamilika siku ya Jumapili. Kwa hiyo wewe ambaye haukufanikiwa kufika siku ya kwanza na ya pili, leo ni siku yako muhimu kwa ajili ya kufika hapa kuja kukutana na nguvu za Mungu Baba kupitia mtumishi wa Mungu Mwalimu Christopher Mwakasege. Kwa hiyo wewe ambaye uko Dumila, wewe ambaye uko Kihonda, wewe ambaye uko Mazimbu, wewe ambaye uko Mikese, uko maeneo yote yale ambayo unaweza ukafika hapa katika viwanja hivi, nikukaribishe sana. Watu ni wengi, ni wengi, ni wengi, ambapo kumbuka msikilizaji, kuanzia siku ya kwanza ya semina Mwalimu Christopher Mwakasege anafundisha kwa habari ya ndoto. Je, wewe unaota ndoto na unajua maana yake? Basi ni wakati wa kupata maana halisi ya ndoto unayoiota kupitia mtumishi wa Mungu Mwalimu Christopher Mwakasege. Asante sana Daudi Odilo Msimbe ukiwa studio zetu nambari 1, huku studio nambari 2 niko mimi Isaac Mrema pamoja naye Thomas David Lugole. Ni wasaa wa kuabudu hapa ambao unaongozwa na Diana Mwakasege ambaye ni mke wa Mwalimu Christopher Mwakasege. Basi nikupeleke jukwaa kuu, basi tuweze kuabudu kwa pamoja, tuweze kufurahi kwa pamoja, tuweze kuimba kwa pamoja, kabla ya kumkaribisha Mwalimu Mwakasege basi aweze kuja kunena nasi kwa habari ya ndoto kwa jioni ya leo. Karibu sana msikilizaji, twende pamoja.
Anastahili Yesu peke yake, maana ulimwaga damu yako pale msalabani. Ilipomwagika Yesu ukasema imekwisha, ukasema imekwisha. Kama wanadamu saa ingine hatuamini hayo maneno, kwa sababu shetani anakuwa ametuzingira kwa namna ambayo tunaona kama vile Mungu huna jibu katika maisha yetu, lakini haisumbui, haisumbui Bwana. Jioni ya leo tunakiri, tunasema damu yako ilipomwagika Yesu ulisema imekwisha. Ulipochoma ule mkuki pale ubavuni, ikatoka damu na maji. Neno la mwisho ulituambia imekwisha. Haijalishi ninapita mahali gani, lakini lipo neno ulilotamka msalabani na linasimama kwamba imekwisha. Derebo shakarabasika, indorobo shakariabosakarabasi, inderebo shakarabakorabasika. Kila mkandamizo wa nguvu za giza, wa uovu na uongo wa shetani juu ya roho zetu na nafsi zetu na uelewa wetu, ninaufuta kwa damu ya Yesu Kristo. Derebosha kurubosha karabasika derebo shekererebo sikariakura. Sante kwa damu iliyomwagika msalabani Yesu. Sante kwa damu iliyomwagika msalabani Baba yangu. Sante kwa damu iliyomwagika msalabani. Bado inaninenea maneno mazuri. Bado inamnenea kila mmoja wetu mahali hapa maneno mazuri.
Yesu, umestahili heshima na utukufu,
Haleluya. Haleluya.
umestahili heshima na utukufu Yesu, umestahili heshima na utukufu Yesu, umestahili heshima na utukufu Yesu, Umestahili heshima na utukufu.
Hebu inua mikono, imba na waimbaji. Mwambie Yesu na damu yake wanastahili heshima. Haleluya.
Mwambie Yesu, umestahili heshima na utukufu Yesu, umestahili heshima,
Mpazie Mungu sauti, mpazie Mungu sauti. Usiimbe kwa woga, imbe kwa ushindi.
umestahili heshima, umestahili utukufu Yesu, umestahili heshima na utukufu, umestahili heshima na utukufu Yesu, umestahili heshima na utukufu Yesu.
Kuna watu nguvu za Mungu ziko juu yao, wanasikia kuendelea kuomba. Endelea kuomba kama unasikia hiyo. Endelea, usinyamaze. Endelea, usinyamaze.
Yesu, umestahili heshima Yesu na utukufu Yesu, heshima ni zako Bwana, umestahili Yesu, heshima, umestahili Yesu heshima.
Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Erebo shakarabasi. Siku ya Jumatano nilikwambia 2018 sio kama miaka mingine, ni 2018. Tulizoea twende uwanjani, waimbaji waimbe, watuburudishe, aje mhubiri afundishe, atuombee. Roho Mtakatifu anasema safari hii kila mtu atapata hiyo mbinu, uombe. Inawezekana hukuwa na tabia ya kumwambia tu Yesu haleluya, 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 unastahili. Umezoea ukishapiga hodi. Unajua hata kama ni nyumbani kwangu, hodi, karibu, shikamo, maraba, naomba, tajua una haraka sana. Na ndivyo saa ingine tunaenda kwa Mungu. Kila siku mbele za Mungu kuna naomba, naomba. Lakini kuna siku nenda kwa Mungu kumwambie, inawezekana na vitu sina na ningetaka nikwambie, lakini leo nimekuja hizi dakika kidogo tu niseme asante kwa uaminifu wako kwenye maisha yangu. Nenda saa ingine mbele za Mungu kwa namna hiyo. Mshukuru tu Mungu kwamba umenipa uzima, nimefika umri huu, nina afya hii. Inawezekana nina changamoto nyingi pia za afya, lakini ninatembea, ninainuka, natembea. Nina sababu leo ya kukushukuru. Amen. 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 Watu wa Morogoro, amen. Usisahau hii ni madhabahu ya nchi nzima, sio ya Morogoro. Morogoro tunaweza tukashangilia, lakini kumbuka kuna watu kila mahali karibu nchi nzima wanatusikiliza, na sio nchi nzima tu, mpaka nje ya nchi. Nilipata message ya mtu mmoja akasema, niko huko kwenye nchi za Uarabu, semina zangu na kuabudu kwangu na kuwa Mkristo ni kupitia kwenye mtandao. Nikishasikia nina chakula cha kila siku. Sisi tuna neema, tunakuja mahali hapa. Na sengine wanasema na wao wamezidi, wameendelea sana, si wampishe huyo mhubiri aongee na sisi tuondoke kwenda nyumbani. Iambie nafsi yako polepole, nafsi shindwa kabisa, niko hapa kumwabudu Mungu wangu, ili madhabahu nataka kumwadhimisha Mungu wangu. Nyamaza, kuna watu hawana nafasi kama nilionayo mimi. Kesho mnaonaje watu wa Morogoro tukiwahi, tuwe na muda mzuri wa kumwabudu Mungu na kumwadhimisha Mungu. Hatutamwambia naomba, tutamwambia tu unastahili, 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 mpaka nafsi na roho vikubali kwamba tunataka kumwadhimisha Bwana. Haleluya. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa,
Ngoja ngoja, jana tulisema Hakuna mtu ambaye ni kijana kuliko mimi. Mimi nadhani ndio kijana mdogo. Sasa kama wewe umenizidi umri, ruksa usicheze. Lakini kama wewe ni mdogo kuliko mimi tena, ambaye ni mdogo kuliko wote, una ruhusa ya kuimba ni wewe Yesu wako. Hapana, mifupa inajikunja, si ndio? Mlimwona mzee Mwakasege jana alicheza twist mpaka chini. Lakini mimi nikicheza nitamshinda. Tamshinda. Nione kama kweli unamtukuza, unamwabudu, unamwambia sifa na utukufu ni wake mwenyewe. Mwambie peke yako, hata kama uwanja mzima watanyamaza.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa,
Twende, twende, twende pamoja.
ni wewe. Mwambie utukufu na heshima Yesu. Haleluya. Sema ni wewe Yesu Bwana. Haleluya. Ni wewe. Mwambie utukufu. Haleluya. Heshima zote. Mikono juu, ni wewe Yesu Bwana. Haleluya. Mwambie utukufu. Oh, oh, oh. Hey, hey, hey. Vigelegele kwa Yesu. Ni wewe Yesu wa kuinuliwa. Ni wewe Yesu wa kuinuliwa. Utukufu na heshima ni wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe. Haleluya. Ni wewe.
Kuabudiwa, utukufu na heshima na wewe Yesu, ni wewe Yesu
Heshima Yesu Bwana. Sema utukufu na heshima Yesu ni Bwana.
utukufu na heshima na wewe Yesu, ni wewe Yesu
Sema utukufu na heshima
utukufu na heshima na wewe Yesu, ni wewe Yesu,
ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe.
ni wewe Yesu,
Ukiweza kuweka mikono, ni wewe
ni wewe Yesu.
Bwana, wewe
Kwa Bwana Yesu, hallelujah. Yes, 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 yes. Hallelujah. Glory to God, glory to God. Hallelujah. Ninaomba uketi. Uketi katika uwepo wa Bwana. Hallelujah. Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tupate nafasi kwa ajili ya sadaka, kwa ajili ya sadaka, kwa ajili ya sadaka. Kama ulikuwepo jana, zilitolewa bahasha kwa ajili ya sadaka ya leo. Hata kama ukuwepo bado unaweza kutoa sadaka yako. Na pia nimeambiwa wahudumu wana bahasha leo kwa ajili ya sadaka ya kesho. Sijajua kama ziko tofauti kwa rangi, sijui au zinafanana. Ni kaki za jana na zenyewe zilikuwa kaki. Okay. Sadaka ya kesho nimeambiwa ni sadaka ndani ya sadaka, ni sadaka ambayo kamati imeamua iende kwa ajili ya kazi za Mungu tunazofanya nje ya mkoa wa Morogoro. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sadaka ya kesho. Sadaka ya leo inaenda kwenye kazi ya Mungu tulionayo mahali hapa kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Funika macho yako tuombe. Mungu aliye hai, sifa na heshima ni za kwako. Saa hii na wakati huu tunapotoa sadaka, uwe pamoja nasi. Nguvu zako na uwezo wako zinazobariki watu wako wanapotoa sadaka ziwe pamoja nasi. Ziwe pamoja na kila mmoja anayekutolea sadaka, e Bwana. Ziwe pamoja na kila mmoja aliyoko mahali hapa na yule ambaye yuko mahali popote pale anapotusikiliza na anataka kuungana nasi pia kwa ajili ya utoaji wa sadaka. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, sema ndani ya moyo wake apate kujua ya kwamba utoaji wa sadaka unaunganisha imani yake, e Bwana, na kile unachofanya pale anapotoa sadaka. E Mungu, mpe kujua ya kwamba utoaji wake huu wa sadaka unaimarisha, e Bwana, madhabahu mahali ambapo anatolea sadaka. E Mungu, mpe apate kujua ya kwamba sadaka yake inaenda pamoja na moyo wake, e Bwana, mahali anapotoa sadaka. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mpe apate kujua ya kwamba anapotoa sadaka unajidhihirisha, e Bwana, unapopokea sadaka yako. Asante kwa sababu ya ukuu wako na nguvu zako, jidhihirishe sawa sawa na makusudi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wote tuseme amen. Wenzetu wataendelea na uimbaji hapa kadri Mungu anavyowaongoza. Tutakuwa tunatoa sadaka, alafu nitakuletea jambo lingine. Wewe ambaye unatusikiliza kwa njia ya redio unataka kutoa sadaka, na najua kuna watu wengine ambao ni wengi wamekaa wakitusikiliza leo na kutusikiliza jana wala juzi, inawezekana pia ni mara yako ya kwanza, au umefungulia tu redio, ulikuwa unatafuta tu station na ukatusikiliza. Kama haufahamu nani anaongea, ninaitwa Christopher Mwakasege. Tuko hapa Morogoro mjini, tuna semina inaendelea, na sasa ni kipindi cha sadaka. Na unaweza ukatuma sadaka yako, unaweza ukatoa sadaka yako sasa unavyosikia moyoni, sasa na Roho Mtakatifu anavyokuongoza. Na unaweza ukatumia namba za simu ambazo tumekuwa tukizitoa kama umekuwa ni msikilizaji. Kama unatusikiliza kwa mara ya kwanza na huna hizo namba, shika kalamu yako mahali ulipo unaponisikiliza, unaponitazama, andika hizo namba. Unaweza ukatuma na mahitaji yako na shuhuda zako kwenye hizo namba. Usipige kwa sababu hakuna mtu atakayepokea. Zimewekwa mahususi kabisa kwa ajili ya sadaka na maombi, kwa ajili ya kuandika na shuhuda kwa kuandika. Kwa Tigo Pesa tuma kwenye 0715 0715 511633, 0715 511633. Kwa mtandao wa Voda tuma kwa M-Pesa 0754 0754 211633, 0754 211633. Kwa Airtel Money tuma kwenye namba ya Airtel 0682 0682 657080.
0682657080, na sadaka yako itakuja moja kwa moja kutokea mahali popote pale unapotuma. Karibu.
Amen. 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 Hallelujah. Amen. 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 Amen.
Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. El Shaddai, muweza yote, wewe ndiwe kufananishwa. Napenda kuimba
Zako zinazodumu milele yote. El Shaddai, uweza yote, wewe ni mwema, ufanani. Napenda kuimba
Mwema ufananishi, napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote.
napenda kuimba El Shaddai,
El Shaddai, muweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi
nimefurahishwa
na pendo lako, jinsi unavyonipenda upeo wajishughulisha sana na mambo yangu, kwa kweli wewe Bwana
wajishughulisha sana ni wa ajabu. Nimefurahishwa na pendo lako,
wako, jinsi unavyonipenda upeo wajishughulisha sana na mambo yangu, kwa kweli wewe Bwana
ni wa ajabu. Napenda kuimba,
napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. El Shaddai, muweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi.
napenda kuimba.
Fadhili zako zinazodumu milele yote. El Shaddai, muweza yote, wewe ni mwema. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupe nafasi ya kupata vile vitabu ambavyo nilikuahidi jana. Kuna kitabu cha ndoto na kuna kitabu cha Roho Mtakatifu anavyoongoza mtu kwa kutumia viashiria. Natamani kila mtu ambaye ana uwezo wa kupata aweze kupata. Si rahisi sana kwa siku hizi chache nikafundisha kila kitu kilichoko kwenye kitabu hiki cha ndoto. Ni kitabu cha kwanza tu, lakini kina vitu vingi sana vya kukusaidia kama unataka kupata msaada wa Mungu kibiblia, kutafsiri na kuombea ndoto. Ni shilingi 5,000 sadaka yako kwa Bwana. Unaposema sadaka yako kwa Bwana, maana yake thamani ya kitu kilichoko huku ndani ni kubwa kuliko shilingi 5,000. Bwana Yesu asifiwe. Ina mambo ya msingi mbalimbali ambayo yanazungumzia juu ya jambo hili ambayo nimekuwa nikiyafundisha maeneo tofauti tofauti, mengine sijayafundisha, nimeandika kwenye kitabu. Wale wanaoandika vitabu wanajua kuandika ni tofauti na kuongea ni tofauti. Na pia kuna kitabu cha Roho Mtakatifu anavyoongoza mtu kwa kutumia viashiria. Nitamani sana Mungu anifundishe namna ya kusikia Roho Mtakatifu baada ya kutaka kukosea. Mwanzoni nilipokuwa nasikia kumtumikia Mungu, nilitamani sana kumtumikia Mungu, nikataka kwenda kusomea uchungaji, kumbe sio wito wangu. Na ninamshukuru Mungu ambaye alinikamata na kunishikilia nisije nikafanya hilo kosa. Na baada ya kuona nimesumbua watu wengi sana katika kutafuta uchungaji, kumbe sio wito wangu, nilitubu mbele za Bwana na kusema, Mungu nifundishe, nifundishe kukusikia. Ningekuwa ninajua kukusikia nisingesumbua wazee, nisingesumbua watu. Na nimekuwa nikiomba kila siku Mungu anifundishe. Na chenyewe ni shilingi 5,000. Ni sadaka yako kwa Bwana. Vitu vilivyoko ndani vitakuwekea kitu kizuri. Kwa hiyo kama una kihitaji au una vitaji vyote viwili, nyosha mkono. Wahudumu walio navyo watapita hapo mara moja. Ukitaka kimoja waeleze ni kipi unataka, kwa sababu wote watakuwa wamebeba hivyo vitabu naamini. Kama unataka kimoja waeleze ni kipi. Kama unataka vyote viwili ni shilingi 10,000.
Unataka kimoja shilingi 5,000, uambie ni kitu gani unachokihitaji. Mnunulie na mtu mwingine, ni sadaka yako kwa Bwana. Huwa nawaambia watu, ukinunua vitabu vya namna hii usinunue kimoja. Kama Mungu anakupa uwezo, usinunue kimoja. Sikuelezi kwa sababu ninafanya biashara. Mungu aliniepusha na hilo jambo, kwa sababu najua maana yake nini. Utasoma, utachukua mwingine na kinaweza kisirudi. Na wewe unataka kusoma na kurudia na kurudia na kurudia na kurudia. Kwa ukiwa na kingine cha kuazimisha itakusaidia. Kama uwezo huo Mungu anakupa, hakikisha una kitabu zaidi ya kimoja. Kwa sababu ndivyo ninavyofanya hata mimi ninaponunua vitabu. Bwana Yesu asifiwe. Nani kama wewe?
Nani kama wewe?
Yes, Lord.
Nani kama wewe? Yesu Mwokozi,
Mfalme mkuu takatifu,
Yesu Mwokozi,
Mfalme mkuu takatifu, nani kama
nani kama
nani kama wewe? Yesu, Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu takatifu,
Yesu,
Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu takatifu.
Kofi kwa Bwana Yesu, haleluya. Kuna watu ambao bado walihitaji hivyo vitabu hawajapata? Nyosha mkono. Okay. Ninaona wahudumu wanavyo vichache, niwape dakika 3-4 hivi ili niweze kuleta neno la Bwana kumalizia hilo zoezi. Kama utakuwa hujamaliza leo, basi kesho unaweza ukapata hiyo nafasi, lakini kama utakihitaji sana hivi walivyo navyo waweze kumalizia mara moja, na au utafuata pale kwenye banda, lakini kesho pia unaweza ukapata nafasi tukakupa hapa ili uweze kurahisisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu naona wahudumu wanavyo vichache, kwa hiyo wache wachangamke kwa hivyo vichache vilivyobaki. Na wakati wanamalizia, nikueleze mambo machache ya msingi. Tuna kongamano la maombi mwaka huu tena litakalofanyika Dodoma kwenye chuo kikuu cha UDOM tarehe 24 mpaka 27 mwezi ujao, mwezi wa Julai. 24 mpaka 27, kufika 23 na kuondoka 28. Ni kongamano la maombi kuombea ajenda za kitaifa kadri Mungu atakavyokuwa anatupa mwongozo wa kitu cha kuombea. Kwa wale wengine ambao wamewahi kufika wanaelewa kitu ninachosema, na kipindi kizuri cha kuomba kwenye masuala ya kitaifa, lakini pia kushirikiana na watu kutoka sehemu mbalimbali. Tunatarajia watu kutoka mikoa yote na wilaya zote kuwakilisha, kutoka Unguja na Pemba na nchi za jirani. Kwa tutakuwa na kusanyiko zuri la kuomba. Kwa unataka kuomba, njoo. Ni siku 4 nzuri za kuomba, toka asubuhi saa 12 mpaka jioni saa 12 tunaomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huwezi kuja tu, ni lazima ujiandikishe, na kila mkoa kuna waratibu ambao wapo na kwenye wilaya kwa ajili ya kuandikisha, na tumetoa hayo matangazo kwenye vyombo vya habari, na muda wa kujiandikisha inawezekana mwisho wa mwezi huu utakuwa imeisha. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba unajiandikisha mapema. Kwa wewe ulioko hapa kwenye semina au hapa Morogoro na ungetaka kujiandikisha au una maswali zaidi, unaweza ukaja mwisho wa semina hapa leo au hata kesho. Upande wangu wa kulia kuna viongozi wa mkoa wanahusika na uratibu, watakueleza kila kitu na utaratibu namna ya kupata hizo fomu. Bwana Yesu asifiwe. Na unanisikiliza kwa njia ya redio, kuna utaratibu ambao upo na tumeuweka kwa namna ambavyo kila mkoa una mahali wanaweza wakajiandikisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo lingine, kesho nitakupa nafasi ya kupata DVD ambazo tumeziweka kama seti, kama sadaka kwa mikutano kadhaa. Tumechanganya masomo tofauti tofauti tuliyofundisha maeneo tofauti tofauti kufuatana na Roho Mtakatifu anavyotuongoza. Tuna DVD ziko 8 kwa pamoja, ni shilingi 30,000. Kesho utapata, lakini sio leo. Shilingi 30,000 zote 8. Hutanunua moja moja, ni zote 8. Zina mafundisho tofauti tofauti tuliyofundisha maeneo tofauti tofauti. Ni sadaka yetu tunaiachilia kwa mwili wa Kristo, upate kile Mungu alichoweka kule ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukinunua ukikuta kumbe unayo nyingine, au tunza kumbukumbu yako au mpe mtu mwingine. Lakini kuna kitu kizuri ambacho Mungu amekikusudia. Kuna CD pia ambazo ziko 8 pia, na seti hiyo ya CD ni shilingi 20,000 zote 8. 20,000 zote 8. Ni za masomo ya huko nyuma. Masomo ya huko nyuma. Kwa wale ambao wanatumia audio tapes, is cassette hizi za radio cassette hizi, sio za video cassette, za radio cassette. Tunayo seti pia, haziko nyingi sana, niambiwa zimebaki chache. Shilingi 7,000 zote hiyo seti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si matoleo tunayotoa mara kwa mara kwa staili hiyo. Kwa Mungu akikupa nafasi ya namna